Tuimbe zote. Tuimbe zote. Tuimbe zote Bwana.
Kila mtu inua mikono. Inua mikono. Ukĩlya moko mbee wa Ngai.
Inua mikono uimbe. Imba zote. Bwana Yesu. Tuimbe tena. Tuimbe tena. Tuimbe zote. Bwana, ni wewe tu. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Ni wewe tu. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Inua mikono kila mtu. Inua mikono. Bwana, ni wewe tu. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu. Tuimbe zote.
Ni wewe tu. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Tuimbe tena Bwana.
Ni wewe tu. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Ni wewe tu. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Ni wewe tu. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Mary, nisomee Isaia. Kwanza, kabla hujasoma Isaia, soma Zaburi. Soma Zaburi 60 12. Tuendelee tu. Soma Zaburi, anza na Zaburi 60:12. Mkiwa umesimama.
Mwatamani kupata nyingi, mwatamani kuwa mabosi, lakini mtapata kutoka wapi? Kazi yangu tu, mnanipimia, mnanipimia. Toeni mioyo yenu kunitumikia ndani ya roho na kweli, ndiposa mtamani kuwa boss.
Soma.
Zaburi 60:12. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa nani?
Wa Mungu.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Maana yeye huyu Mungu ndiye atakanyanga wenye vinyango, walioleta vinyango kwako ili viweze kusumbua. Huyo Mungu mwenyewe ndiye ataenda kuwakanyanga waliotesa watoto wako, waliotesa nyota yako, waliotesa afya yako. Kwa msaada wa Mungu Bwana atawakanyanga watesi wako, waliokutesa wewe, waliotesa afya yako, waliotesa mapato yako. Kwa msaada wa Mungu tutafanya makuu, maana huyu Mungu atawakanyaga watesi wako. Pigia Yesu makofi. Sio kwa msaada wa Alex, sio msaada wako, kwa msaada wa Mungu tutafanya makuu, maana vinyango vitaanza kutoweka, maana wachawi wataanza kutoweka. Kwa msaada wa Mungu tutafanya makuu, maana
Nataka usikie hii, hujawahi sikia hii. Mungu akaniambia kwa msaada wangu Mungu, Alex nitakushika mkono. Alex nitakushika mkono. Akaniambia niwatamkie baraka. Niko hapa niwatamkie baraka.
Maana ni kwa msaada wa Mungu, sio msaada wa mwanadamu. Kwa msaada wa Mungu nitafanya makuu, maana huyo Baba atakanyaga watesi wangu, watesi wako Bwana atawakanyaga, sio wewe wakanyange. Kwa msaada wa Mungu atakanyaga watesi waliotesa.
Unajua Mungu wangu ni wa ajabu. Niliambia Mungu nataka kwenda kuhubiri hata nje ya Kenya.
My God. Nikienda Rwanda atanipa sauti ya Rwanda. Nikienda Amerika atanipa lugha ya Amerika. Nikienda Germany nitahubiri Kigermany. Nikienda Ukambani nitahubiri Kikamba. Nikienda Ujaluoni nitahubiri Kijaluo. Maana kwa msaada wa Mungu nitafanya makuu, maana yeye atakanyanga watesi wangu.
Sikia, watesi waliotesa madhabahu yako, watesi, sikia hii ujumbe, watesi waliotesa nyota yako. Nyota yako ilikuwa ya kung'aa, lakini umekaa kama giza, yaani wewe haung'ai. Nimekuja na ujumbe kwa msaada wa Mungu, aliyetesa nyota yako kwa msaada wa Mungu, ni atatoweka, atatoweka. Aachilie sasa, aachilie nyota, aachilie nyota. Kwa msaada. Soma tena.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Kwa msaada wa Mungu, tumia maiki. Tumia maiki. Chukua hiyo, si maiki ni mingi.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Kwa msaada wa Mungu.
Soma kitabu, sema kitabu. Hii inaangaliwa mpaka Amerika baba.
Zaburi ya 60 mstari wa 12. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Kwa msaada wa Mungu tutafanya makuu.
Sema nitafanya makuu. Mimi Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kwa msaada wa Mungu, sikia, sio kwa msaada wa Alex, kwa msaada wa Mungu tutafanya makuu, maana yeye Baba atakanyanga watesi, watesi waliokutesa, waliokuwa kinyume na wewe, waliobadilisha nyota yako, waliobadilisha watoto wako, waliokuteka nyara kimawazo. Kwa msaada wa Mungu hizo vinyago vyao vianze kuondoka sasa, kwa msaada wa Mungu. Mtazamaji, mahali unayenitazama kwa YouTube, kwa Facebook, mahali unanitazama, kitabu cha Zaburi 60:12 maandiko inasema kwa msaada wa Mungu utafanya makuu, maana huyu Mungu atakanyaga watesi wako. Unayenitazama, usijipiganie, wacha watesi wako watakutana na Mungu, maana yeye ndiye anakawanyanga, atawakanyanga watesi wako. Ni kwa msaada tu wa Mungu. Kanisa, inua mikono mbele za Bwana. Niko Mungu, nasikia kitu tofauti hapa. Kuna vinyago vitaondoka, hata vingine viko kwa mwili. Vinyago imo na si mwili yangu. Kuna vinyago hata ziko kwa mwili ya wanadamu. Kuna nyoka zinatembea kwa mwili, hata hizo sasa zinaondoka, hata hizo sasa zitaondoka, hata hizo zitaondoka, zitaondoka sasa, zitaondoka kwa sasa. Yes, yes, sasa kuondoka sasa, sasa kuondoka sasa, hizo vinyago sasa kuondoka sasa, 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 katika jina la Yesu. Yes, kwa msaada wa Mungu tutafanya makuu. Kwa msaada wa Mungu tutaamrisha milima isonge na itaenda kusonga. Kwa msaada wa Mungu tutapasua bahari ya Shamu. Ile bahari iko mbele yako leo itaenda kupasuka. Musa ametumwa, Musa amekuja na fimbo. Hiyo bahari unaiona ama huwezi ukaipita. Musa ako hapa ametumwa, wewe usijali. Musa ametumwa na Mungu. Hiyo bahari unaiona, ukiangalia nyuma ni Farao. Usijaribu kuogopa, usiogope kitu, maana Musa ako hapa ametumwa. Hiyo bahari ipasuke. Musa ako hapa, Musa ako hapa, Musa ako hapa, nimetumwa na Mungu. Hiyo bahari, hiyo bahari ikalete njia. Au kwa nakobikie mwisho wasije tena ni Farao andeni wako wote, school fees wako wote, amaira ni wako wote, babe wako asitano kanga. Sikia hii ujumbe, sikia hii ujumbe, sikia hii ujumbe, sikia hii ujumbe. Hiyo bahari ya Shamu nimekuja, nimekuja kuipasua, nimekuja na neno la Bwana, nimekuja, nimetumwa. Musa wa leo nimetumwa, nipasue hiyo bahari, njia ipatikane, school fees ipatikane, umasikini ukaishe kwako. Musa nimetumwa, Musa nimetumwa, ni kwa msaada tu, ni kwa msaada, ni kwa msaada wa Mungu, ni kwa msaada wa Mungu nimetumwa.
Unaona nyuma ni Farao, ukitazama mbele ni bahari. Usiogope, ndukakie kĩndũ. Ninatumwa, ninatumwa nipasue njia, nimetumwa na neno la Bwana. Hapo unaona huwezi songa, kuanzia sasa I declare and I declare in the name of Jesus. Ah!
Ni wewe tu, ewe Yesu wangu,
Inua mikono kila mtu. Kanisa, mwenye ataamua kwa kupanda na Hilux tutaenda. Mwenye anaona mimi na mshokecha akae tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko tayari kufanya kazi na walio tayari. Mungu anasema hivyo. Wewe ni Bwana wa mabwana wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu lolote usiloliweza? Inua mikono mbele za Bwana. Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe na nini Bwana?
Harakisha vile naimba.
Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi.
Nikulinganishe,
Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haulinganishwi.
Nikutoshanishe na nini Bwana? Nikutoshanishe na nini Bwana? Nikutoshanishe na nini Bwana? Na kumbe wewe hautoshani. Nikutoshanishe,
Nikutoshanishe na nini Bwana? Nikutoshanishe na nini Bwana?
Nikutoshanishe,
Nikutoshanishe na nini Bwana?
Kumbe wewe
Na kumbe wewe hautoshanishwi.
Nikulinganishe na wazazi wangu, nikulinganishe na baba yangu, nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haulinganishi. Nikulinganishe,
Nikulinganishe na nini Bwana?
Na nini Bwana?
Nikulinganishe na nini Bwana?
Nataka kila mtu aimbe.
Nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haulinganishwi.
Nikulinganishe Baba, nini Bwana? Nikulinganishe na nini Baba? Nikulinganishe na nini Baba? Na kumbe wewe haulinganishi. Nikulinganishe,
Nikulinganishe na nini Bwana?
Bwana?
Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana?
Nini Bwana?
Na kumbe wewe haulinganishwi.
Nikulinganishe
Nikulinganishe na nini Bwana?
Nini Bwana?
Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haulinganishwi.
Nikutoshanishe na ya madhabahu, nikutoshanishe na wazee wa kanisa, nikutoshanishe na nini Bwana?
Wewe hautoshani, nikutoshanishe
Na nini Bwana?
na nini Bwana?
Nikutoshanishe na nini Bwana?
Bwana.
Nikutoshanishe na nini Bwana? Na kumbe wewe hautoshanishi.
Sikia, kwa msaada wa Mungu atakanyanga watesi waliokutesa. Sikia, walileta vinyango ukiwa mdogo, wakaona nyota yako itakuja kung'aa, wakajua hapa kuna karama ya Mungu, wakaenda wakachukua vinyango wakaleta kwako. Sikia, vile hii vinyango vilichipuka, hata hizo zikachipuka hivi. Inachipua sasa. Sasa kila mtu ashike hivi, chipua sasa. Vinyango ya umasikini itoweke, sema itoweke kwa jina la Yesu. Ya umasikini itoweke, ya magonjwa, ya magonjwa, ya umasikini ianze kutoweka, ianze kutoweka. Waganga, wachawi waliokutesa waanze kutoweka, waanze kutoweka, waanze kutoweka. Kwenye vinyango, kwenye vinyango, kwenye uchawi waliokuleta, waliokutesa, waliokutesa, Mungu awatese, waanze kuteseka, waanze kuchomeka, waanze kuchomeka, waanze kuchomeka. Wachawi hao waanze kuchomeka, waanze kuchomeka katika jina la Yesu. Semeni fire, semeni fire, semeni fire in the name of Jesus. Sikia. My God. Asa we mwene nukamanya. Asa we mwene nukamanya. Atesi maku Mwangaiana sa mwinacheni tondo nitokama asa we mwene, asa we mwene nukamanya. Asa we mwene nukamanya. Mwangaiana sa mwinacheni nitokama na Baba, tunakushukuru, ni kwa ajili yako tu tuko hapa, ni mapenzi yako tuko hapa, tunakutukuza Mfalme wa Wafalme. Kitabu cha Zaburi 60:12 umesema kwa msaada wako tutafanya makuu, maana we pekee utakanyanga watesi wetu. Watesi wamekuwa wakitutesa usiku na mchana, wanaleta vinyango usiku na mchana, wengine wanatoa pesa kuzimu watutese. Kwa msaada wako tutafanya makuu. Bwana, tuondolee, tuondolee watesi wetu waliotutesa, waliotesa hii ibada, waliotesa hii madhabahu. Bwana, umesema ndiye mtesi wao. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Piga, piga makofi, piga. Haya, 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 haya. Piga, piga, piga. Piga Yesu shangwe. Shangwe na vigelegele. Sunga Yesu mwendo. Shangilia Bwana Yesu. Wapi nuru ya Yesu?
Mũndũ wetee na ũsũngĩo wa vaa, ona athi vandakafaidĩka. Eka tũsũngĩa Yesu, na eke wasũngĩa ngaveta maũwau, na ngaũvetea mathĩna mbee waku, aiwe. Abadiliki milele, Bwana wa mabwana, abadiliki milele, Bwana wa mabwana, abadiliki milele, Bwana wa mabwana.
Abadiliki milele, Bwana wa mabwana.
Shangwe na vigelegele. Ni wa uzima. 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 Ni wa uzima.
Ai, ai, ai. Twende, twende. Twende. Haya. Wapi? Wapi? Wapi nduru ya Yesu we? Yesu. Wapi nduru ya Yesu we? Wapi nduru ya Yesu we? Aiye. Ai. Hey.
Nifanane naye.
Nitabadilishwa nifanane naye.
One, two, three, shangwe na vigelegele. One, two, three, kamata. Utasikia kwanza, acha kuangalia nyuma. Mahali walikuwekea ukuta, Jesus, wakajua hiyo ukuta huwezi vuka, wakaitana mashauri, wakasema hii ukuta tunajua huwezi pita hii ukuta. Maandiko inasema nini? Wana wa Israeli wakaambiwa na Mungu, zungukeni ukuta mara saba, hata msisukume kwa nguvu zenu, bali zungukeni ukuta mara saba, na ule ukuta utaenda kuanguka. Sikia, niko na ujumbe. Ile ukuta walikuwekea sasa, ninauzunguka mara ya kwanza. Nikienda ya kwanza mnasema Jesus, nitaenda mpaka nane. Hiyo ukuta ya masikini ni make sure imeanguka. Mara ya kwanza Mara ya pili Mara ya tatu Mara ya nne Mara ya tano Mara ya sita Mara ya saba Mara ya nane
Jesus. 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 Jesus.
Shangwe na vigelegele. Azunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Azunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Azunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka, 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 zunguka.
Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka, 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 zunguka.
Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Ninaachilia kibali na mikono miwili. Ninaachilia neema na kibali. Ninaachilia neema na kibali. Ninaachilia neema na kibali. Ninaachilia neema na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli wakapata ukuta, wakaulizana wataweza kupita namna gani. Mungu akawaambia wazunguke ule ukuta mara saba. Huyo ukuta wakazunguka na ukaanguka. Ninaamrisha kila ukuta ambao umewekwa mbele yako, kila ukuta ambao umewekwa mbele yako, ukuta wa kifamilia, ukuta wa masikini, kuanzia sasa ninasema ubomoke sasa, uanze kuvunjika na uangusha sasa hizo ngome zote, ninaziangusha sasa hizo kona zote za huyo ukuta zianze kuanguka sasa, in the name of Jesus. Kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili. E Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako.
Baba, utukufu wote twatoa kwako.
E Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako.
Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako.
E Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako.
Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako.
E Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako.
Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako.
E Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako.
Baba, utukufu wote twatoa kwako.
Utukufu wote twatoa kwako. Twatoa kwako Baba. E Baba, utukufu wote pokea ni wako. Baba, utukufu wote pokea ni wako. Twatoa kwako Baba, utukufu wote. E Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako. Kwaya. E Baba, shukurani zote pokea ni zako. Baba, shukurani zote twatoa kwako. E Baba, utukufu wote twatoa kwako. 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 Asante. Asante.
Yes.
Yesu wangu, wewe tu Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe. Pigia wanakwaya makofi. Nenengete vinya muno kwaya. Moka wa thanthatũ.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wastahili sifa zote toka moyoni mwangu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wastahili sifa zote toka moyoni mwangu. Umenipa kumbukumbu, umenipa furaha, umenipa cheo cha kuwa mwanao, umenipa kumbukumbu, umenipa furaha, umenipa cheo cha kuwa mwana wako.
Wapigie makofi.
Wapigie makofi. Ona wewe. Ai. No mũmakũnĩa moko. Wapigie makofi.